Karibu mtazamaji. Rais Ruto leo amekutana na wawekezaji katika sekta ya kibinafsi kujadili mbinu mwafaka za kufanya biashara katika sekta hiyo. Mkutano huo ulifanyika wakati ambapo serikali ilijifua kuwa uchumi umeimarika, lakini wakati huo huo wafanyabiashara wakilalama kuwa mazingira ya kufanyia biashara humu nchini ni magumu. Rais ametumia fursa hiyo kutetea Hustler Fund akisema imefaidi Wakenya wengi licha ya habari kuwa serikali imepoteza zaidi ya shilingi bilioni 10 kutokana na watu kutolipa mikopo hiyo.
That there are people who banks and financial lenders cannot touch even with the longest pole that you can find. But they exist. They are not included in the financial system, and they need support. So we rolled out the Hustler Fund to attend and to include these micro entrepreneurs. People who sit in offices that have air condition, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody, because they don't understand the hustles of small people. They don't understand what goes on in real Kenya down there, where 500 shillings can make somebody earn a living, be able to put food on their table, and be able to go about their businesses.